Karibu tena katika channel hii ya EipInternation. Leo nitakwenda kukuelezea vitu muhimu na vitu vya msingi katika simu yako, hasa hasa smartphone. Smartphone ni simu ambazo zimeendelezwa kiteknolojia. Kwa hiyo unapotumia smartphone unatakiwa uwe makini. Nitakwenda kuelezea vitu vitatu muhimu katika simu yako ambavyo unatakiwa uvijue. Kitu cha kwanza, unaponunua smartphone iwe dukani popote pale, hakikisha unaweka email yako katika simu. Email itakusaidia kufanya mambo mengi ambayo mengine ni makubwa na yanaweza kukusaidia katika kutatua matatizo mbalimbali. Na email inayotumika kama unatumia Android, utatumia email ya Gmail. Kitu cha pili ambacho ni muhimu unachotakiwa kujua katika simu yako haswa haswa smartphone ni kitu kinaitwa au ni application yoyote, au kama simu yako imekuja nayo pia ni vizuri, hakikisha una antivirus. Kulingana na teknolojia ilivyosambaa siku hizi, hackers ni wengi, virus ni wengi ambao wanaweza wakazuru simu yako. Ili kupata antivirus nzuri, unaweza kama unatumia Android, utaingia Play Store, utasearch antivirus, utapata. Chini nitakuwekea baadhi ya hizo antivirus ambazo unaweza ukazidownload zikakusaidia. Kitu cha tatu ni kitu kinaitwa email, IMEI. Kwa kirefu ni International Mobile Equipment Identity. Hakikisha hizi email unazifahamu na umezikopi pembeni. Katika video inayofuata au katika video nyingine nitakwenda kukueleza matumizi ya kila kimoja kimoja. Hivi vitu vitatu ambavyo ni email ya kwako, antivirus na email ni vitu muhimu sana katika simu yako. Ukivijua hivi ni rahisi kutambua kwamba nani anakuhack, nani anakufuatilia na nani anachunguza simu yako. Ni rahisi sana kujua na pia vitakuwezesha kupata simu yako pindi inapopotea. Haijalishi hata mtu aiflash aweke line nyingine, hivi vitu vitakusaidia kupata simu yako, labda tu aichome moto, yani ipotee kabisa. Asante, usisahau kusubscribe kwa maelezo ya hivi vitu vitatu. Nitakuwekea linki ambazo zitakupeleka katika video ambazo zinafafanua zaidi. Asanteni.